Nataka niwapange 2027. Wacheni kasumba zenu ati kila mtu anataka kuwe kigogo Ubaluyani. Kaeni kama Nyanza. Kigogo wetu Nyanza ni Raila Amolo Odinga. Kigogo ya Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta. Kigogo ya Mombasa ni Raila Amolo Odinga. Kwa majina naitwa Hakuna Kulala, eneo bunge la Likoni, Mombasa. Mimi raundi nataka niongee na Waluhya. Waluhya wako wengi, lakini hao wenyewe hao Waluhya wako na ukabila ndani yao. Sababu nasema vipi? Hao Waluhya wakiungana penye mebeba Atwoli, Oparanya, Eugene na huyu speaker na Waluhya, nyinyi wenyewe mkiungana vizuri, mnaweza kupeleka hata mtu akuwe rais. Sababu gani nasema hivyo? Nyinyi wenyewe wakati ikifika wakati wa election, nyinyi wenyewe mmedivide na nyinyi ndio mko wengi kweli kweli. Ukiona Atwoli ako kivyake, ukiona Mudavadi ako kivyake. Nataka niwapange. Naona mlienda kwa Azimio nyinyi Mudavadi na Weta, sawa, mmepata chenu kidogo, lakini ground kule Ubaluyani ni kubaya. Naambia tu kweli, ground ni kubaya. Kwa hivyo weka tu pale juu, ukiendeshwa na gari kubwa, ukikula mshahara wa Kenya, ukioga vizuri, ukipaa ukienda nchi za nje, lakini kule ground yenu ni kubaya. Naambia tu kweli, wacha raundi niseme tu kweli kwa Waluhya na Kenya nzima. Waluhya nataka niwapange 2027. Wacheni kasumba zenu ati kila mtu anataka kuwe kigogo Ubaluyani. Kaeni kama Nyanza. Kigogo wetu Nyanza ni Raila Amolo Odinga. Kigogo ya Mount Kenya ni Uhuru Kenyatta. Kigogo ya Mombasa ni Raila Amolo Odinga. Si Amason Kingi, unasema Amason Kingi yeye ashaolewa kule akosee tuko. Waluhya tukiungana, Waluhya, Coast, Nyanza na Wakamba, tuseme Ruto atoboi. Atoboi kwa sababu hiyo kura ya Western na kura ya Coast na kura ya Nyanza na kura ya Ukambani. Hiyo kura ya Rift Valley ungane na Central, hiyo ni earthquake. Lakini kwa sababu ikifika wakati wa kura tunakuwa na kitu inaitwa kasumba. Kasumba na ukabila. Sasa Wabaluhya nyinyi, naongea nyinyi sana sana nyinyi kwenu. Shikaneni mkwe kitu kimoja, mtoe kigogo kimoja ambaye ataunganisha Wabaluhya wote. Mko wengi, mko number 3. Lakini number 3 yenu mnakaa kama number last. Wabaluhya, mnataka tuwapange vipi nyinyi? Toeni kigogo ambaye atawatetea. Chukueni Oparanya. Wacha napatie kigogo sasa hapo Baluyani. Chukueni Oparanya, huyo kigogo ako na msimamo. Oparanya ako na msimamo, hakuna mtu ambaye ako na msimamo kama Oparanya. Tafuteni Oparanya. Atwoli, tafuta Oparanya. Wamalwa, tafuta Oparanya. Mkitafuta Oparanya akuwe msemaji wa watu wa Western, atawapatia mwelekeo mtaenda wapi. Umesikia? Lakini sasa nyinyi ikifika wakati wa election mnajichagua, kila mtu anataka kweli. Mudavadi anataka kuwe kigogo, hana kura yote ambayo analeta. Mudavadi anataka ako na mbunge mmoja. Weta ndio afadhali kule sehemu za Bungoma huko afadhali. Kwa hivyo Wabaluhya mimi nawapanga round 2027, shikeni Oparanya. Mfuko, mshike nguo Oparanya. Mkishika Oparanya, ground itakuwa mbaya. Sasa ground mbaya, hata pa Coast ground mbaya. Tuna wananchi sasa tunaumia kwa sababu ya uongozi mbaya. Tulidhani tutakula nyama kwa meza, sasa tunakula sukuma kwa meza. Hata sukuma hakuna.
Awete. Mimi nataka kumwambia mwenzangu mambo ya Waluhya. Waluhya hata afanye nini aseme nini, kuungana kwao ni ngumu mpaka Yesu arudi. Namjibu yule, namjibu yule. Namjibu yule. Sasa mada yangu ni hivi. Mada yangu ni hivi. Waluhya wenzangu mwacheni. Kwa sababu gani? Wale wana kabila nyingi. Waluhya ni jina, ni kama umbrella. Lakini ndani ya Waluhya hapo kuna makabila. Hiyo ndio sababu unaona, hiyo ndio sababu unaona ni kama inzi inafuata uvundo. Huko kinuka vizuri yuko huku, Karusia yuko huku. Wako wengi na wajiamini kwa hiyo vile yuko, vile wako. Unaona? Ukienda Nyanza, Nyanza ni Jaluo, Jaluo ni Jaluo. Ukienda Baluya, Abaluya sio Baluya, Maragoli, Tiriki, Mudama, sijui Manyala. Sasa unasikia my friend pole pole. Sasa unasikia Munyala anasema mimi hakuna siku Mbukusu ataniongoza. Oh, Maragoli pia anasema hakuna siku ile sijui nani ataniongoza. Sasa kila mtu anapigania kivyake. Sasa hao ni wandugu zetu, mashemeji zetu, tuwawache hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndio vile waliumbwa. Wale ni inzi inafuata uvundo. Sasa hii hapa ni mbaya, kesho watarudi huku. Mimi najua kesho watarudi huku. Ni kama nani anapenya katikati. Lakini kwa mba sasa hii baba, hii karata bado ni ngumu, lakini sio ngumu. Kitu ambayo najua huyu yuko saa hizi hata yeye anajua kubaya. Unasikia? Ni kubaya. Tusidanganye hata Wajaluo wale walienda kutafuta maendeleo kule, nyumbani hawana amani. Hawana amani. Unasikia? Mambo ya Atwoli, mambo ya Atwoli ni moja. Atwoli pole pole baba, pole pole my friend. Mambo ya Atwoli kwenda kwa Kenya Kwanza ama kunyamaza, hata nyinyi mnajua. Atwoli alitukana Ruto, hakuna mtu alitukana Ruto kushinda Atwoli. Ili usurvive, msupport. Ndio survive, save kazi yako. Unaona? Hiyo ndio sababu ya Atwoli. Atwoli mzuri, lakini alienda beyond. Hizi miti zote ziko Kenya hapa zikatwe, Ruto atajinyonga, vitu kama hizo. Ruto akaingia. Sasa kisa ufanye nini? So ukubali ukae na yeye.